Vijana wamehimizwa kuwekeza katika sekta ya ardhi ili kuwasaidia kuwa na makao yao na waepuke kulipa kodi za nyumba kila mwezi. Ushauri huu umetolewa na washikadau mbalimbali katika sekta ya mashamba ambao wamewahimiza vijana kutumia fedha zao kufanya mambo ya manufaa, mambo ambayo yatawapa manufaa katika maisha yao badala ya kujiburudisha tu bila kujali kuhusu maisha yao ya hapo baadaye.
Muhimu sana sana kama ni kijana akipata shamba wakati kama huu, kitambo afikie uzeeni itakuwa imepata kile tunaita value. Kwa hivyo na tunajua kwamba shamba huwa haipotezi, shamba huwa kila wakati inapanda. So hata akipata shamba akiwa mdogo sana ndio mzuri sana, kwa sababu itaifika hapo wakati mwingine atakuja kujisaidia, hata kama ni kuuza ama baadaye kusaidia hata familia yake. Watu wengi sana wamefinyika sana katika ulipaji wa rent, na mtu akipata shamba yake polepole tu ajenge, atakuwa amejisimamia na amesave a lot, sana sana akiwa kijana.
Anahimiza vijana wadogo waweze kununua shamba, na hata kama hawana uwezo wa kununua, wakiona beti kama hii ya kuachua pesa, kuachua plot, wajaribu na Mungu anaweza wafanikisha. Na wakishapata wasikimbilie tu pesa ya kuweka kwa mfuko, wafikirie kuidevelop ambaye itawaletea.
Kwingineko, mtazamaji, chama cha UDA kimefanya mabadiliko ya uongozi ambapo sasa aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas